Okay, so again, welcome. Thank you for joining us this afternoon. A special welcome to our chairman, to my team. I think something, for instance, also the good workings that Knauf have had with the Simba team. We really appreciate the interactions that we had after the last few weeks to put this together that we will experience today. So Knauf as a strategic investor, Simba as a household name. I see very, very good partnership between these two brands on how we can move forward in Tanzania and build on Tanzania. So the similarities between the two brands, the similarity between Simba and Knauf. Knauf enters a market as a building manufacturing company by doing training. So that training is for upliftment, education, as well as brand awareness. So that is key to us. We have got high aspiration to become a very, very big brand in Africa. And that's very similar to your ambition to be one of the biggest brands in Africa. We want to grow in Tanzania and we want to grow in East Africa. And again, similarities between Knauf and Simba, we've got very strong family roots. So you might today wonder, who's Knauf? I'm sure before you have bought maybe a product of Knauf, but maybe you don't know the brand name. So Knauf is the world leader in building materials. It's a German company. We stand for innovation, quality, and sustainability. And I believe, Chair, it's very much the same what this club and its fans stand for. So the question is, is Knauf in Tanzania or are we an outside company? Because today you have a Muzungu sitting in front of you. We are proudly Tanzanian. As Chair said to me earlier on, we mine in Kilwa, and on your way to Mtwara in Mkuranga, on the right-hand side stands a very big plant that is our German plant. So we can now make and produce international standard products in Tanzania for Tanzania and East Africa. So we are not also here to keep you all day with a lot of talking. So this strategic partnership, I believe, has got benefit for Knauf, definitely. I hope also for Simba. And as the banner behind me says, let's build on us. Thank you very much. So I'm going to hand over to Crystal.
Asante sana, shukran Ilse Boshoff.
Should be in the middle, so you can see.
Musical chairs. So you get up and then I move.
Thank you. Asante Ilse Boshoff, mkurugenzi wetu wa kanda Afrika Mashariki. Asante Ahmed Ali, asante mwenyekiti. Kwa hiyo kama alivyoelezea mkurugenzi wetu mtendaji wa Afrika Mashariki, Knauf ni kampuni ambayo ipo dunia nzima. Tupo nchi zaidi ya 90 duniani. Tuna viwanda zaidi ya 300 duniani. Na kama alivyoelezea kwamba tuna kiwanda kipya cha Kijerumani ambacho kipo Mkuranga unapoelekea Mtwara, na kile kiwanda Knauf wamewekeza Tanzania bilioni 268 za Kitanzania. Kwa hiyo uwekezaji waliofanya Knauf walianza 2014 mpaka leo, fedha ambayo Knauf wamewekeza Tanzania ni bilioni 268 za Kitanzania, na tutakuwa tuna kiwanda kikubwa Afrika Mashariki na kiwanda kikubwa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Leo tunaendelea na upanuzi wa kiwanda chetu ambapo kitakamilika mwakani mwezi wa 7, na kikikamilika tutakuwa tuna hichi kiwanda kipya ambacho kinazalisha bidhaa za Kijerumani Tanzania, na pia ni kiwanda kikubwa kwa kusini mwa jangwa la Sahara. Tunaipongeza serikali ya Tanzania kwa uwekezaji ambao unafanyika. Tumeona miradi mingi ya kimaendeleo. Shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wawekezaji wanazidi kuja Tanzania, na sisi kama wawekezaji pia kwenye sekta ya ujenzi tunaona nafasi zikizidi kutokea.
Kwa hiyo kwa kiwanda kipi ambacho kinakuja mwakani, tunaona nafasi ya kukua zaidi Tanzania na tunaona nafasi ya kuzidi kuwekeza Tanzania. Na tukizungumzia sasa sisi kama Knauf, Knauf tunazalisha bidhaa ambazo zinatumika kwenye kufanya finishing ya nyumba. Tunazalisha gypsum board, tunazalisha gypsum plasters, tunazalisha metal profile kwa ajili ya kufanya decoration za nyumba, na pia tunazalisha bidhaa nyingine mbalimbali kama hizi mnazoziona hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiangalia uhitaji ambao upo Tanzania kwa tafiti mbalimbali zilizofanyika, mfano Tanzania kuna uhaba wa nyumba milioni 3, lakini pia kuna uhitaji wa nyumba 200,000 kila mwaka. Na ule uhitaji wa nyumba unahitaji pia bidhaa bora. Na hapa ndipo Knauf tunapokuja. Kwa hiyo tunakuja Knauf kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta bidhaa bora Tanzania, bidhaa zenye hadhi ya Kijerumani Tanzania ambazo zinazalishwa na Watanzania na tunawapa Watanzania.
The question, why Simba? I think I said it earlier on. Simba is a household name. Everybody knows Simba. And Knauf believes the partnership will also help us to become a household name like Simba.